Hebu nione kwa mkono wale wanasema tutapata kura. Hebu nione tena kwa mkono. Kabisa kabisa.
Huku tarehe 26 mwezi Oktoba ikijongea kwa haraka, siku ambao kulingana na tume ya IEBC marudio ya mchuano wa kusalia au kuingia ikulu kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga yameandaliwa, mrengo wa Jubilee umeendeleza kampeni zao za kutaka kusalia mamlakani kwa kipindi kingine cha miaka 5 ijayo. Hii leo naibu wa rais William Ruto akizuru eneo linalokisiwa kuwa ngome yake katika kaunti ya Nandi, huku akihubiri na kueneza injili ya Uhuru Kenyatta kusalia ikuluni.
Sisi tunataka tuwaambie mapema mchana ya kwamba hatuwezi kukubali eti ya kwamba hakutakuwa na uchaguzi ndio kuwe na confusion, ndio kuwe na fujo.
Ruto aliandamana na viongozi kadhaa wa eneo hilo wakiwemo gavana Stephen Sang wa Nandi, Jackson Mandago wa Uasin Gishu na seneta Samson Cherargei wa Nandi, mbali na wabunge kadhaa kutoka eneo la Bonde la Ufa. Alichukua fursa hiyo kukariri wito kwamba Jubilee iko tayari kumenyana upya na mrengo wa NASA na kusema kwamba hawatishiki na kile alichokielezea kuwa kelele za chura za kutoshiriki uchaguzi huo kutoka kwa muungano wa NASA. Lawama hapa zikielekezwa kwa kinara wa NASA Raila Odinga.
Kenya hii iko kazi ya muhimu ya kufanyika. Usituambie ya kwamba tuwe katika njia ingine ama barabara ingine ya kutengeneza uchaguzi kwa mwaka moja. Sasa hakuna time ya kupoteza Kenya hii, ati tunakungojea wewe, ati unasema hakuna uchaguzi. Kwani sasa hii dunia imekuwa yako peke yako, my friend? Sisi wengine tumekuwa wakimbizi ama tumekuwa sasa ni watalii ama sisi ni wakimbizi? Ah, bana bana. No, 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 no.
Na huku naibu huyo wa rais akikita kambi katika Bonde la Ufa, viongozi kadhaa wakiwemo magavana, maseneta na wabunge waliochaguliwa kwa tiketi ya chama hicho wameendeleza kampeni za Kenyatta kusalia ikuluni hapa jijini. Viongozi hao walioshiriki ibada katika kanisa la Prayers Beyond Boundaries mtaani Pangani hapa Nairobi wamesisitiza kauli kwamba Kenyatta atambwaga Odinga ifikapo Oktoba 26 na kuthibitisha kile walichokielezea kwa ushindi wake.
We are ready to amend any section of law that is going to be a stumbling block for the Kenyans to exercise their democratic rights. Our friends wako minority kwa National Assembly, they are minority in the Senate, they are minority in Council of Governors, they are minority in MCAs. There is no way they can be majority in the presidency.
Semi dhidi ya kinara wa NASA aidha ziliendelezwa na waziri Eugene Wamalwa aliyekuwa katika kaunti ya Kwale wakati akishiriki ibada katika kanisa la St Paul's ACK Ukunda. Gavana wa kaunti hiyo Salim Mvurya alisisitiza kauli hizo.
Yule ambaye ninyi mlichagua kuwa rais kupitia uchaguzi, kura zenu, akaapishwa kuwa rais, ataendelea kuwa rais hadi uchaguzi mwingine ufanyike. Ninyi wenyewe mchague rais wenu na aapishwe tena.
Jioni hii kundi la viongozi wa Jubilee limepeleka kampeni hizo mjini Thika, ambapo pia jumbe dhidi ya muungano wa NASA zimesheheni. Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.
Acha nikwambie kile kilifanyika sasa. Usikize makini, eh?